Leo tunapenda kuona habari kwamba Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Yawezekana si kama mwanadamu, lakini Mungu wetu ni wa ajabu. Matendo yake si kama ya mwanadamu. Yale anayofanya kwetu si kama mwanadamu, lakini matendo yake Bwana ni ya ajabu juu ya maisha yetu, juu ya wokovu wetu, juu ya watoto wetu. Tuna Mungu wa ajabu anayetushughulikia, anayetujali siku zote na anayependa kwamba tufike kwa Baba na tufike kwake, maana tuna ahadi na ahadi yake anasema ni ndio na ni amina katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana ni kwamba tukae ndani yake, tuvumilie ndani yake licha ya challenges nyingi ambazo tutakutana nazo njiani, lakini tuendelee kuwa waaminifu mpaka mwisho, ili kwamba siku ambayo anafunuliwa yeye tupate kumlaki mawinguni na zaidi mno kukaa pamoja na yeye milele, maana yeye ni Mungu wa ajabu mno kwetu katika jina la Yesu. Napenda tufungue Biblia zetu katika Isaia. Tutasoma Isaia 40. Isaia 40 ni 27 na tutaendelea namna hiyo mpaka 31. Isaia, tupate Benson anatusomea anzia 27.
Isaya 40:27 ambayo imesema, mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki,
Amen.
Hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Amina. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba e Yakobo, e Israeli, sisi ni wa nyumba ya Israeli na ukoo ama mbali ya Yakobo. Na Biblia inasema kwamba Bwana unasema e Israeli, Bwana unasema e Yakobo, Bwana unanena e Israeli, njia yangu imefichika, imefichwa, kwamba njia yako imefichwa. Mbona unalia, unasononeka ukisema e Israeli, unanena e Yakobo, njia yangu imefichwa. Ninapenda nikwambie kwamba njia yako haijafichwa, sio siri machoni pa Bwana. Njia yako inajulikana. Bwana anakufahamu na anakujua vizuri. Biblia inasema kwamba ametuandika katika kiganja cha mkono wake, sisi ni wake. Sisi hatuko tu hivyo tulivyo, lakini sisi ni wana ambao Bwana anatujua na anatufahamu na ana mawazo mazuri siku zote kwa sababu yetu, ili atuinue na atubariki, tufanyike kitu cha maana cha dhamana mbele zake Bwana. Kwa hivyo neno la Bwana likawa likisema, e Yakobo, e Israeli, mbona unasema njia yangu imefichika, Mungu asione? Anaendelea kusema kwamba Bwana asione na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Biblia inasema kwamba mbona unasema njia yangu imefichika mbele za Bwana, yeye asiione wala asiangalie, na hukumu yangu imefichika mbele za Bwana asiangalie. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikueleze hivi kabla unishike vizuri kwamba Mungu wetu anatujua na mawazo yake ni mazuri juu ya maisha yetu. Yeye ni Mungu wa ajabu. Anasema kwamba Njia zetu hazijafichwa mbele zake Bwana, lakini yeye Bwana anatujua, na ndiposa Biblia inasema kwamba ametuandika katika kiganja cha mkono wake, sisi ni wake. Kwa hivyo njia zetu machoni pa Bwana sio siri. Kila unachofanya machoni pa Bwana sio siri, lakini huyu Mungu ambaye ni wa ajabu, yeye anakujua na anakufahamu, anazijua njia zako, anajua kuamka kwako na anajua pia na kulala kwako. Yeye anakufahamu vizuri na anakujua na ana mawazo mazuri, ni kwa sababu yako wewe na ni kwa sababu yangu, katika jina la Yesu. Bwana ainuliwe sana. Ana mawazo mazuri siku zote, anatuwazia mawazo mazuri na ya amani na ya matumaini katika Kristo Yesu. Mstari wa 28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu wetu, Biblia inasema kwamba wewe hukujua, na kama haujajua, nimekuja kukueleza kwa kwamba huyu Mungu wetu ambaye ni Mungu wa mbingu na nchi na miisho yote ya dunia, yeye hazimii, halali na hachoki. Bwana asifiwe sana. Hachoki wakati tunapomuomba, hazimii wakati ambapo anakimbia kutukomboa na kutuokoa. Yeye Bwana hazimii na hachoki. Biblia inasema kwamba akili zake hazichunguziki. Hatuwezi leo tukasimama tukasema kwamba tunayachunguza mawazo na akili za Bwana. Yeye Mungu ni Mungu wa ajabu, yeye hachunguziki, mawazo yake hayawezi yakajulikana na mwanadamu. Yeye anawaza mawazo mazuri, ni kwa sababu yako wewe na ni kwa sababu yangu mimi. Anatuwazia mawazo ya amani na matumaini. Anasema akili zake hazichunguziki. Yeye Bwana hachoki, halali na hazimii, kope zake hazifungiki. Anakuona vizuri na anakuwazia mawazo ya amani na ya matumaini. Jina la Bwana liinuliwe. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye ni Mungu wa misho yote ya dunia. Ameumba mbingu, ameumba dunia, mpaka misho yake yote yeye ndiye aliyeiumba. Ni kwa sababu ya mwanadamu. Anakujua wewe, anakuwazia mawazo mazuri, anakuwazia mawazo ya amani, anakuwazia mawazo ya matumaini ambayo ni amani na matumaini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu hachoki. Tuna Mungu ambaye hachoki. Biblia inasema kwamba hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Kwa hivyo unapofanyia Bwana kazi, unapokuwa mbele za Bwana, jua kwamba uko mbele za Mungu wetu ambaye hachoki wala hazimii, akili zake hazichunguziki. Yeye si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuchoka na kukuachilia, mwanadamu anaweza kuchoka na kuzimia, lakini huyu Mungu wetu ni wa ajabu. Biblia inasema kwamba yeye hachoki, hachoki kuyabeba maombi yetu, hachoki wakati tunapomuita kama wanawe, hachoki wakati ambapo tunalia mbele zake, wakati ambapo tunaomba na kufunga. Yeye Mungu wetu hachoki na maombi yetu. Mimi kama mwanadamu ninaweza kuchoka, unaweza kuniambia mambo nifike mwisho niseme hii sitaweza, hata huyo amenisumbua sana, lakini Mungu wetu yeye hachoki wala hazimii. Bwana asifiwe sana. Wakati wote anawaza mema, ni kwa sababu yetu. Anatuwazia amani na matumaini, anatuwazia kuendelea mbele mpaka mwisho. Anawaza kwamba tufike mbingu ambayo ameiandaa kwa sababu yetu. Kwa hivyo ombi langu ndugu yangu na dada yangu ni kwamba tujipe moyo. Yeye Bwana anatuita. Bwana asifiwe sana. Yeye Bwana ametayarisha mahali ni kwa sababu yako na mimi. Kwa hivyo ni wewe ujitie nguvu, ujitie moyo, maana una Mungu ambaye yeye hachoki, una Mungu ambaye hazimii, una Mungu ambaye mawazo yake haichunguziki katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Yeye Mungu ana mawazo mazuri, maana ni Mungu wa ajabu, ni Mungu ambaye ametuweka akiwa na kusudi, amekuweka hapa kanisani Na kusudi na shabaha. Shabaha yake kubwa ni kwamba upigane kabisa, umalize mwendo vizuri, na baadaye urithi na kukaa pamoja na huyu Mungu wetu ambaye ni wa ajabu, Mungu ambaye akili zake hazichunguziki, ana mawazo mazuri kwa sababu yako, anakuwazia mawazo mazuri na ya amani na ya matumaini katika jina la Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Tusomee mstari wa 29.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Ndio. Yes.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Ndio.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao. Wale wanaozimia, huyu Mungu yuko tayari kuwapatia nguvu. Bwana asifiwe sana. Wewe unayezimia, usikate tamaa. Tuna Mungu wa ajabu, yeye ambaye yuko tayari kuwapatia nguvu wale wazimiao. Yuko tayari kuwa encourage, yuko tayari kuwatia nguvu pia, ili kwamba tuweze kuendelea, maana panapo matumaini Bwana yuko pamoja na sisi ili kwamba tufike. Anasema kwamba huwapa nguvu wale wazimiao. Anaendelea kusema huwapa nguvu wale wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mtu ambaye amekaa katika Bwana, amekesha vizuri katika Bwana, Biblia inasema kwamba anawapatia nguvu wanaozimia na pia anawaongezea uwezo wasio na kuwa na uwezo. Kwa hivyo hakuna sababu ya kusema kwamba nimekata tamaa. Hakuna sababu ya kusema kwamba nimechoka, maana tuna Mungu wa ajabu, yeye anayewapatia nguvu wale ambao hawana nguvu, anawatia nguvu na kuwaongezea matumaini wale wanaozimia. Yeye Bwana anawaongezea nguvu na anapatia wale ambao hawana uwezo, anawapatia nguvu katika jina la Yesu. Anatupatia uwezo, anatuongezea nguvu ya kuendelea, maana hatujafika bado, lakini tumengojewa mbingu ambayo Kristo Yesu ameandaa. Ni kwa sababu yako na mimi. Ninataka nikwambie kwamba kwenye safari hii tunapomwendea Bwana, yeye Mungu ni wa ajabu kwetu na ameandaa njia na mawazo mazuri ni kwa sababu yetu. Anatuwazia mawazo mazuri. Jina la Bwana lisifiwe. Anatuwazia ushindi, anatuwazia kufika, anatuwazia kwenye safari hii ambayo tumeianza ya kwenda mbinguni. Anatuwazia mawazo ya amani kwamba tuweze kufika. Na ndiposa anasema kwamba huwapa uwezo wasiokuwa na uwezo, huongezea nguvu wale wazimiao, hawatazimia. Maana tuna Mungu anawaongezea nguvu, Mungu anayewapatia matumaini. Yeye yuko pamoja na sisi, hatuko peke yetu. Sisi si watoto yatima, lakini tuna Mungu wa mbingu ambaye yuko pamoja na sisi na anataka kwamba tufike katika jina la Yesu. Haleluya. Yes, yuko pamoja na sisi. Tunasomewa mstari wa 30.
Mstari wa 30 nasema, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Yes.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Bwana asifiwe. Haya vijana, Biblia inasema kwamba haya vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Wale ambao hawamgoji Bwana, wale ambao hawajakaa vizuri mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba haya vijana watachoka na wanaume vijana wataanguka. Bwana asifiwe sana. Vijana wanaaminika kwamba wana nguvu. Hata wakati ambapo tunaruka hapa, ukiona vile Mary anaruka, si vile mimi naweza ruka.
Ni tofauti kidogo. Mimi naenda, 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 nasikia ni kama miguu imeanza kulegea. Lakini unaona vijana kina Miri na wengine akina Sharon wameenda, wameenda, wameenda na hawachoki. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Maana ni vijana, na Biblia inawapenda vijana. Imesema kwamba vijana ni wenye nguvu, na hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini Biblia inatuambia kwamba haya vijana watachoka, na vijana wanaume wataanguka. Maana hii si vita vya kawaida, si vya damu na nyama, lakini wale ambao hawajakesha mbele za Bwana, Biblia inasema kwamba vijana wataanguka, na hata wale ambao ni vijana wanaume pia nao watachoka na wataanguka. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mahali Biblia inatupatia encouragement kwamba wale wanaongojea Bwana, bali wao wangojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, wala hawatazimia. Bwana asifiwe sana. Wale wanaomngojea Bwana, haijalishi ni wazee, haijalishi ni wamama wakongwe, lakini wale wamngojea Bwana, Biblia inasema kwamba watapata nguvu mpya, watapanda kwa pawa kama tai na hawatazimia, watakwenda kwa miguu na hawatachoka. Kwa sababu gani? Maana wamemtumainia huyu Mungu ambaye ni wa ajabu, huyu Mungu ambaye hupeana nguvu, huyu Mungu ambaye anapatia watu matumaini. Wamemtumainia yeye, wamemngojea yeye, na Biblia inasema kwamba hawatachoka, watapanda juu kwa pawa kama tai na hawatazimia, maana Mungu wao anawatia nguvu mpya, Mungu wao anawapatia matumaini, Mungu wao anawaongezea nguvu, anawaondolea kuchoka, anawaondolea kuzimia, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu wa ajabu, yeye ni Mungu muweza anayetusaidia siku zote. Jina la Bwana litukuzwe. Hatuko peke yetu njiani, hatuko peke yetu safarini, lakini tuna Mungu mtakatifu, Mungu ambaye ni wa ajabu, yeye ambaye yuko pamoja na sisi, na amesema kwamba ni mpaka mwisho wa dahari atatembea pamoja na sisi, atatembea pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Biblia inasema kwamba haya vijana watachoka na hata vijana wanaume wataanguka, lakini wale wanaomngojea Bwana, Biblia inasema kwamba watapanda juu kwa pawa kama tai na hawatazimia. Wataenda mbio kwa miguu, watatembea kwa miguu, na Biblia inasema kwamba hawatachoka. Wewe penda mtu kuwa mtu huyu ambaye siku zote amekesha mbele za Bwana, amekaa mbele zake Mungu, ili kwamba Bwana amtie nguvu mpya, Bwana amuongezee nguvu, amsongeshe hatua nyingine, maana hatujafika bado, sisi bado hatujafika. Tuna mahali ambapo tunaenda, tuna mbingu ambayo tumeandaliwa na hatujafika bado, lakini leo tulikupiga vita vile vizuri vya imani, tusimame vizuri katika Bwana, tusimame vizuri katika kazi ya Bwana, ili kwamba atupe nguvu mpya, atuongezee nguvu mpya, ili kwamba tupande juu kwa mapawa kama tai. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikitazama habari ya tai, nikaona ni ndege mwingine ambaye yeye hupaa juu sana, anakwenda. Ukiangalia hata mahali amefika kwa macho yako ya kawaida huwezi kuona, maana inasemekana kwamba yeye hupanda juu sana, hutembelea katika anga ya juu, hapo ndipo tai anatembelea. Lakini leo tunashukuru, maana Mungu anatuhimiza na kututia nguvu kwamba tunapokesha mbele zake, tunapokaa mbele za Bwana na kumngojea yeye Bwana ambaye ni muumba wa misho ya dunia, yeye Bwana atatutia nguvu mpya, tutapanda juu kwa mapawa kama tai na hatutazimia. Bwana asifiwe sana. Sijui ni mambo gani yako unaonekana kwamba yanazimia. Bwana anasema kwamba atatupandisha juu kwa mapawa kama tai. Tutapanda juu ya magonjwa, hatutatembelea kwa magonjwa, lakini anatupandisha juu kama tai, mahali ambapo hakuna magonjwa, mahali ambapo hakuna challenges, Na hakuna dhoruba, maana hivyo ndivyo Bwana atakavyofanya kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Umesumbuliwa na magonjwa, ninakuhimiza mchana wa leo usife moyo, usikate tamaa, maana tuna Mungu wa mbingu ambaye anasema kwamba yuko pamoja na sisi, atatutia nguvu mpya, tutapanda juu kwa mabawa kama tai na hatutazimia. Umesumbuliwa na watoto, tumeelezwa habari ya hizo milango mitatu. Wewe endelea kumngojea Bwana, usikate tamaa kwa sababu ya watoto, usikate tamaa kwa sababu ya nyumba yako, lakini endelea kujikaza, endelea kujitia matumaini, maana tuna huyu Mungu wa mbingu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi na miisho yote ya dunia. Anasema kwamba atakuwa pamoja na wewe na hatakuachilia, hatakuachilia, hautaangamia, hautazimia, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Pigia Bwana makofi mazuri. Hata wakati watu wa dunia wanazimia, wakati watu wa dunia wanachoka, wakati watu wa dunia wanarudi nyuma, wewe ambao umekesha mbele za Bwana, wewe ambao umemngojea Bwana, Biblia inasema kwamba hatakuachilia, atakuwa pamoja na wewe, maana ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu wa ajabu, anatuhimiza tukae ndani yake na tumngojee na hatutachoka. Bwana asifiwe sana. Tutatembelea juu kama tai, hatutatembelea hapa chini tena, lakini tunatembelea juu kama tai, mahali ambapo hakuna shida. Nilibahatika wakati mmoja, nilikwambia, nikapanda kandege tu, kako kakubwa, kalikuwa tu kadogo kidogo, na pasta ukiwa juu, kwa hiyo mawingu unaweza sikia kama kuna tubumps, lakini wakati ambapo utapelekwa juu kabisa, uone mawingu iko chini yako, unaangalia unaona hii mawingu ya mvua iko hapa chini, huko hakuna, unasikia tu, hakuna mahali unasikia hata kama ndege inaimba, huwezi sikia any movement ya ndege, imetulia kabisa, maana ni huko juu sana. Nikawa nikiuliza kolegi wangu tulikaa na yeye, wewe umeshaipanda ndege tena? Akaniambia hii ni mara yangu ya tatu. Na akaniambia sasa mahali tuko hapa, hapa hakuna hata mvua, ikinyesha haitanyesha hapa, inanyeshanga kutoka ile mawingu chini ikirudi chini. Kumbe tulikuwa mbali sana. Bwana asifiwe sana. Na nilipokuwa nikiimagine habari ya huyu tai ambao tunaambiwa kwamba anaenda juu sana, na alafu Bwana amesema kwamba tunapomngojea atatupeleka juu sana kama tai. Inaona kweli sisi hatutakuwa watu wa kushindwa na majaribu madogo madogo. Hii majaribu madogo madogo yatakuwa chini yetu, yatakuwa chini ya miguu yetu, tutayakanyaga. Ati nilishindwa nikaanguka, hiyo haitakuwa our vocabulary katika maisha yetu ya wokovu. That's not our vocabulary. Ati nilijikuta nimeingia kwa majaribio, haitakuwa our vocabulary, maana tumepanda juu sana kwa tai, mahali ambapo tumemshinda ushetani na tumemweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Ya hivyo ndivyo Biblia inavyosema, wale wamngojeao Bwana watapanda juu kwa mabawa kama tai na hawatazimia. Nakimbizana na wakati wangu, tupatiwe Zaburi 147, 147 mstari wa 5,
Zaburi 147
mstari wa 5.
ambayo inasema, Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yeye Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, Na mahali hapo pengine nasema akili zake hazichunguziki. Natuambia 147, Biblia inasema Bwana wetu mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Mungu wetu ni mkuu na mwenye nguvu sana. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Ndugu na dada yangu, jitie moyo, jipe nguvu, maana tunamtumikia Mungu mwenye nguvu. Na Biblia inasema kwamba akili zake hazina mwisho na haziwezi kuchunguzika. Huyo ndiye Mungu unayemtumikia. Yeye ambaye anasema kwamba atakupandisha juu kwa mabawa kama tai. Ni Mungu ambaye ana uweza mwingi, anatuwazia mawazo mazuri katika Kristo Yesu. Bwana wetu mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Anasema kwamba anawategemeza wale wapole, na hapo ndipo Biblia inasema kwamba wale wapole Bwana anawadhamini, na ndiposa Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni mwenye nguvu nyingi sana na akili zake hazina mpaka. Naendelea kusema kwamba yeye huwategemeza wale wapole wanaomcha Bwana. Bwana anawategemeza, Bwana anawainua, anawabarikia, maana wamemngojea Bwana, wamemtegemeza yeye, anakuwa pamoja na wao, maana ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Halafu hapo chini nasema kwamba yeye huwashusha wenye jeuri, huwaangusha wenye jeuri, lakini wale wapole yeye Bwana anawategemeza, anawainua, maana ni Mungu wetu, anatupenda, ni Mungu wa ajabu, ana mawazo mazuri ya amani na matumaini ndani ya maisha yetu. Siku zote anatutumainisha mbingu, maana sisi ni wake na hivyo ndivyo tulivyo. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, maombi yangu ni kwamba tuendelee kukaa ndani ya Bwana, tuendelee kumtafuta huyu Yesu, tusichoke na tusikate tamaa, maana yeye Bwana ataendelea kutuinua na kutubarikia katika jina la Yesu. Neno lingine katika Warumi 33,
Warumi
Warumi 33,
hiki huko.
Warumi 11:33, 11.
Warumi 11 kuanzia 33 nasema, jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba jinsi gani inatueleza jinsi zilivyokuwa utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki. Bwana asifiwe sana. Yeye Mungu wetu ni Mungu wa baraka sana. Inasema kwamba akili zake hazichunguziki. Mawazo ya Bwana ni mema juu ya maisha yetu. Anatuwazia mawazo mazuri na mawazo ya matumaini, anatuwazia kuendelea mbele na hatuchoki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninakueleza tuna Mungu wa ajabu. Yeye ambaye tunamtumikia ni Mungu wa ajabu, si kama mwanadamu. Mwanadamu anachoka na anakusahau, lakini huyu Mungu anatembea pamoja na wewe. Anasema kwamba akili zake hazichunguziki, siku zote ni Mungu pamoja na sisi, anatuwazia mawazo ya amani na matumaini.